Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hiyo ramani unaiona hapo ni ramani fulani hivi ambayo ina chumba kimoja, lakini ni very classic. Yani ni nyumba fulani ambayo ina room moja lakini ina quality ya kutosha, na nikisema quality namaanisha ni ile quality ya level ya juu kabisa. Na ina chumba kimoja lakini ina sitting room, ina dining, ina kitchen na ina master bedroom kubwa, lakini pia ina public toilet. Na kitu ambacho kimeongezeka kingine, ukiangalia kwa nje kuna hicho kipagara ambacho ni outside dining, ni sehemu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kulia chakula, unaweza ukaitumia kwa ajili labda ya out sitting room. Yani ni pagara fulani ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi mbalimbali kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Lakini ramani fulani ambayo ndani ina mikato mizuri sana, na mikato yake ni very classic kwa sababu ina open kitchen. Hii nyumba ina open kitchen, lakini ina baraza ya nyuma na mbele pamoja na hiyo pagara ambayo unaiona. Lakini pia kitu ambacho imeipa thamani nyumba ni nakshi nakshi zake, kwa maana ina tanga stone, ina marembo ya kutosha sana, decoration yake kuanzia kwenye nguzo pamoja na slabu yake ziko vizuri sana. Sasa mimi nimeifanyia quotation kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top course kwa maana ya boma, na kama una peni na karatasi ni vyema ukaandika ili walau uweze kujua ni kiasi material kiasi gani yameingia kwa idadi gani, simenti idadi gani, nondo kiasi gani, pamoja na vitu vingine. Na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua kwamba hii ni ramani ambayo ina ukubwa wa mita 13.6 kwa mita 9.2, kwa maana ni ramani fulani ambayo ndani ina chumba kimoja lakini inachukua space ya kutosha sana kutokana na mikato yake ya ndani. Na ukiwa nje huwezi kujua kwamba ni ramani ambayo ina chumba kimoja ndani, na ukiwa ndani pia huwezi kujua kwamba ni ramani ambayo ina chumba kimoja, kwa sababu ina mikato ya kutosha, ipo vizuri na inaeleweka. Sasa moja kwa moja tuende kwenye quotation yetu. Hii ramani zimeingia tofali 3200 na tofali 3200 ni shilingi milioni 3,200,000. Lakini pia tuna mifuko ya simenti ambayo imeingia mifuko ya simenti 90, na ukifanya 90 mara 17,000 ni shilingi milioni 1,530,000. Lakini pia tuna nondo 65. Nondo zimeingia nyingi sana, unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ya slabu pamoja na nguzo nyingi sana. Hii nyumba imetawaliwa na decoration ya nguzo kibao. Na nondo ni shilingi 23,000, nondo za milimita 12. Kwa hiyo ukifanya 12 mara 65 ni shilingi milioni 1,495,000. Lakini pia tuna mchanga ambao tumetumia gari mbili, na gari moja ya mchanga ni shilingi 320,000. Kwa hiyo 320,000 mara mbili ni shilingi 660,000. Lakini pia tuna kokoto gari, tuna kokoto kenta, tumetumia kenta 4 ambazo ukifanya 4 mara 180,000 ni shilingi 720,000. Lakini pia tuna accessories kwa maana ya vitu vidogo vidogo ambavyo sijavitaja. Kuna binding wire, kuna wire, kuna ringi, kuna mambo mengi mengi. Na hili kwenye accessories nimetenga shilingi milioni 2. Hapo kuna maji, kuna vitu kibao, kuna mbao za kukodi, kuna marine board ambayo nimeitenga shilingi milioni 2, itatosha sana kwenye swala zima la accessories. Na gharama za ufundi ni shilingi milioni 2,800,000, kwa maana ya fundi atakujengea mpaka kwenye hatua ya boma ambayo ni hizo top course. Na hii nyumba ni ya hidden roof. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya material yote pamoja na labor charge unapata shilingi milioni 12,400,000 na shilingi 5,000 elfu. Lakini hii ni kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye top course. Na hatua hii ndio hatua ambayo unaweza ukajenga na mwisho wa siku unaweza ukasimama na nyumba haitoweza kuleta madhara kama ya crack na nini, kwa sababu nyumba yote inakuwa imeshafungamana. Baada ya hapo unasubiria hatua ya upauaji. Kwa hiyo ukihitaji more information kuhusiana na hii ramani ni cheki WhatsApp kupitia namba 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.